Turejee Lamu ambapo shinikizo limetolewa kwa wenyeji wa kaunti hiyo kuwachagua viongozi pasi na kutegemea kuhongwa. Wakazi hao wametakiwa kuzingatia sera za wagombea wala sio ukabila na vyama vya kisiasa. Rahma Rashid anatuarifu zaidi.
Nimekuwa na shirika ya dada.
Wawaniaji viti mbalimbali vya kisiasa wanaendelea kunadi sera na manifesto zao mashinani kaunti ya Lamu. Wagombea hao wamekuwa wakitumia mbinu nyingi tu, hata pikipiki kwa usafiri ili kuwafikia wapiga kura katika maeneo yao.
Mimi ninatumia pikipiki kwa sababu huo ndio uwezo wangu. Kuna hii inaniwezesha kuingia kila sehemu ya hii eneo kuweza kuomba kura. Kwa sababu sina hizo magari makubwa makubwa, hiyo haimaanishi kwamba siwezi kwenda kuomba kura.
Mimi ningependa kuwaeleza wananchi na kuwahimiza wachague viongozi kulingana na manifesto zao na sera zao mzuri mzuri za wananchi. Watu ambao wengi hizi wenye magari kubwa kubwa haswa huwa ni watu ambao wamepatiwa pesa na mabwenyenye, wanapatiwa pesa kule, wanapatiwa magari, wakiingia kwa serikali hawezi wasaidia nyinyi, watakuwa wanafanyia kazi wale mabwenyenye.
Wenyeji wa Lamu wameonywa kuwa hulka ya kutafuta pesa kutoka kwa wagombea ili kuwapigia kura kunachangia viongozi wasiojali maslahi yao kuchaguliwa na kusababisha wenyeji kukosa huduma za kimsingi wanazohitaji.
Tusiangalie kabila na tusiangalie dini. Tuangalie kiongozi yupi ambao yuko tayari kutushika mkono. Kwa ajili tumeona wewe leo kiongozi aje akupatie 500. Hiyo 500 wewe utateseka karibu miaka 5. Hiyo ndo tatizo letu. Lakini ikiwa tutachagua kiongozi yule anajua maadili yetu na anajua shida zetu.
Tukipata kiongozi mbaya, kusema ule ukweli, mtu wa kwanza kuathirika huwa ni mama. Kimatibabu mama kwa mfano awe hata amarisha hospitali, hakuna madawa hospitali. Pengine ametupa zile NHIF tuko nazo, lakini hospitali hakuna madawa. Itakuwa ina maana gani ile kadi? Sasa sisi kina mama afadhali hata ile kadi tusipate, lakini tukifika hospitali kuwe kuna dawa.
Malizika na kila mwaka haimaliziki.
Ni himizo ambalo limetolewa kwa wenyeji kaunti ya Lamu kuchagua viongozi pasi kuzingatia mirengo ya kisiasa, vyama au kabila, na badala yake kutizama manifesto na sera zao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.